Dakika 36 saa za Afrika Mashariki, wakati wa kupata makala ya Jukwaa la Michezo. Msikilizaji, mimi ni mpishe Michael Were Muhusia Bongaboli amewasili. Michael, vipi?
Mambo mazuri mwenzangu, kwa maana Hilary Ngati yupo Joy pamoja na Paul katika harakati za kunogesha mambo pamoja na wewe mwenyewe kwa ajili, maanake wewe ni kipa wa kutupwa kutokana na ubora wako.
Naona umeandamana na Joy. Siku zote tunapiga na miguu zote, kushoto na kulia.
Zama zaidi, maanake leo hii tutazidi kuzingatia ama kuangazia michuano ya Euro inayoendelea. Tuanze na mambo kadha wa kadha ambapo AFC Leopards na Gor Mahia za Kenya kukutana katika fainali ya FA, ambapo timu hizo leo hii wametinga katika hatua za mwisho baada ya kujitahidi kadri zao wakapata ushindi kupitia changamoto ya penalti, AFC Leopards ikifurusha Equity, benki ya Equity, huku Gor Mahia ikilazimika kwenda sare tasa dhidi ya Bidco United na mshindi akapatikana pia vilevile kupitia changamoto ya penalti. Ajowi, umekuwa ukifuatilia pambano kati ya Gor Mahia na Bidco na bila shaka umeona kwa namna jinsi vijana wamejitahidi kadri uwezo wao dimbani.
Naam, tumekuwa tukifuatilia mechi hiyo, labda ni kurekebishe kidogo tu. Mechi hiyo imeisha sare ya bao 1-1.
Moja kwa moja
Bidco imetoka nyuma ikakomboa bao moja,
AFC Leopards Equity ilikuwa ni suluhu 0-0.
sare tasa 0-0. Naam.
Naam.
Tuzungumzie mechi ya Gor Mahia na Bidco kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa ya kuvutia kwa sababu ukiangalia Gor Mahia ni timu ambayo ina sifa kubwa sana katika mashindano haya. Kumbuka kwamba mara ya mwisho waliposhiriki katika fainali dhidi ya AFC Leopards ambao wanaenda kukutana nayo ilikuwa mwaka 2013. Wakati huo ni Aaron Shakava peke yake ambaye ako katika timu hii sasa, alikuwa katika timu hiyo kipindi kile. Wamekuwa na nafasi nzuri, lakini sasa tuangalie jinsi ambavyo wameweza kufikia hatua hii. Kumbuka kwamba wamekutana na Bidco ambayo pia si timu ambayo ni rahisi. Hii ni mara yao ya kwanza kushiriki katika ligi msimu huu na vile vile ni mara ya kwanza kufika hatua ya nusu fainali. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni timu ambayo ilikuwa nzuri sana katika karatasi na pia katika uwanjani. Bidco, kumbuka kwamba walitoa Nairobi City Stars katika hatua ya quarter finali ama robo finali. Kwa hivyo watakapokuwa wakichuana na AFC Leopards katika fainali ya Julai, nadhani kwamba itakuwa ni fainali ya kukata na shoka kama ilivyo kawaida yao.
Na tunasubiri fainali kujua itakuwaje. Upande mwingine ni kwamba mechi za kirafiki zinaendelea kupigwa barani Afrika. Timu kadhaa zinajitahidi kadri uwezo wao. Ajowi, umefuatilia maanake Tanzania wamepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Malawi. Ngome imetitigwa katika uwanja wa Mwalimu Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Malawi walikuwa wanatumia mechi hii kujinoa katika fainali za kombe la Afrika, Africa Cup of Nations. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wamefanya maandalizi mazuri. Kumbuka kwamba timu ya taifa ya Tanzania wanatumia mashindano haya kujimarisha katika ule msururu wa orodha za FIFA. Kwa hivyo nadhani timu zote mbili zimetimiza wajibu jinsi ambavyo walikuwa wanatarajia kufanya.
Na sifa kubwa sana katika malimwengu ya soka, maanake walimaliza katika nafasi ya pili katika dimba la dunia wakipoteza dhidi ya Ufaransa. Ajowi George, tunazungumzia wajukuu wa Malkia leo hii chini ya mwalimu anaitwa Gareth
Gareth Southgate.
Gareth Southgate.
Southgate. Katika ubora wake ye mwenyewe ameipigia hii timu ya England licha kuwa walipoteza mwaka huu, mzigo amewekewa begani.
Na tuliona kabla ya mechi hii alikuwa na kikosi ambacho kilikuwa na wachezaji wazuri, aswa katika wale ambao walikuwa wanashiriki katika ligi ya Uingereza walikuwa na msimu mzuri sana hadi wakati fulani akashindwa amweke nani amwache nani nje. Lakini leo tumeona kwamba ameanza na kikosi kizuri sana, kikosi ambacho hata ukiangalia mechi hiyo katika kipindi cha kwanza muda wa dakika 20 hivi alicheza vizuri sana. Nimefurahishwa sana na Kevin Phillips ambaye amechangia katika Kevin Phillips ambaye amechangia katika goli ambalo Raheem Sterling amefunga.
Naam, amechangia katika hilo goli la amelifunga.
Amecheza mchezo mzuri sana na ningekuwa wale wa kutoa tuzo ningempatia man of the match.
Nasema hivi kwa sababu nakumbuka mechi ya jana, mechi ya Ubelgiji na Urusi. Urusi ambao walikuwa wenyeji wa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2018 hawakuonyesha makali yao jinsi ambavyo inastahili katika uwanja ule.
Mtu labda pengine watalaumu janga la corona. Paulo, tunazungumzia mechi za jana, maanake ametutekenya kiasi cha haja George Ajowi, maanake naona tayari muda unazidi kuyoyoma.
Mechi za jana.
Ya tuangalia kuna Eriksen Christian alipata jeraha ama nadhani alipoteza fahamu uwanjani.
Alipoteza fahamu.
Tukio lenyewe kidogo nusura tukumbushe matukio ambayo yalifanyika miaka ya nyuma. Namkumbuka Marc Vivien Foe kwa faida ya Indomitable Lions ya Cameroon, na pia vile vile Fabrice Mwamba wa Bolton Wanderers kipindi hiko mwaka 2012 wakipiga dhidi ya Tottenham Hotspur, na wachezaji wengi wengine ambao waliwahi poteza maisha uwanjani ama wengine wakapona. Ni tukio ambalo kusema la kweli ilikuwa inatupa wasiwasi wapenzi wa mpira wa miguu.
Ni tukio
Hii Denmark wakati mmoja katika dimba la dunia ilipiga Nigeria magoli 4-1 mwaka 1998, ngoma ikipigwa kule nchini Ufaransa, France. Nakumbuka Joy kipindi hiko.
Naam, nilikuwa darasa la 7-8.
Achia hapo ndugu yangu. Vipi sasa kwa mwenzangu Hilary Ngati, Ubelgiji? Ubelgiji ni timu ambayo inasifika sana. Unapozungumza Ubelgiji hauwezi ukazungumza pasi na kumtaja Romelu Lukaku akipiga kwa faida ya Manchester United, lakini baada ya kuingia kule Inter Milan ameonyesha ubora wake, lakini wengi wanasema hakuwa anapewa nafasi ama hakuwa anajengewa ufalme kwa namna ya kupachia magoli akiwa pale Old Trafford.
Golingoli. Manchester United.
Wengi wamemtupia lawama, lakini kwa sasa mfumo unamkubali na anacheka na nyavu.
Alicheza vizuri sana. Mabao ambayo alifunga jana ni mabao ya hali ya juu, na kumbuka kwamba hata atakaposhiriki katika mechi ijayo atakuwa anategemewa sana katika safu ya mbele, kwa sababu hii golden generation ya Ubelgiji inamaanisha kwamba Lukaku, Kevin De Bruyne, Eden Hazard ni wachezaji ambao wanaangaliwa kwa makini sana katika golden generation katika timu hii ya Ubelgiji.
Ni washukuru sana wapambanaji Paul pamoja na George Ajowi na Hilary Ngati kwa muda wenu.
Asante.
Niite Bonga Boli Michael Were Muhusia, hadi wakati mwingine panapo majaliwa kwenye jukwaa la michezo. Kazi kwako kwa maana Hilary Ngati, shughuli zake.
Basi kwaheri, tuonane, niwatakieni jioni njema.
Asante sana.